Nini? Siwezi beba mic gani? Wapi?
Endelea.
Asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mimi naona kuna watu wako na ugonjwa ya akili. Kwa nini nasema hivi? Oh, inafaa watu wengine wapelekwe Mathare wapimwe kama wako na akili nzuri. Mimi Omosh Jakababa 1 hour. Kitu yoyote inapumua, ikiwe Kikuyu, iwe Jaluo, ikiwe Kisii, mwenye anasema President 2027 atoe Ruto, nitampigia kura. Kitu kubwa, William Samoei Ruto na watu wake waende nyumbani. Kuna watu baadaye kuna watu walifaa wapelekwe Mathare wapimwe akili yao. Hata mwingine anakuja kuongea kwa kamera ati Kikuyu kumbafu wewe. Mr. Speaker, kitu tunataka William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, timu yake waende nyumbani. Mbona unakuja hapa kutuambia hapa sijui acquire deputy. Deputy ya tunataka William Samoei Ruto aende nyumbani. Mbona mtu anasema hapa ati sijui Ruto atese Gachagua? Umtese usimtese, maliza zako tano nyumbani. Wewe kama uko hapa, ambia rafiki yako mwenye mwambie chukua kura. Piga kura Ruto nyumbani. Haja yetu kubwa, usiangalie mambo ya ukabila, ati mtu wako, ati Kikuyu, Jaluo, wewe piga kura Ruto nyumbani. Aje ma hatutaki. Aje ma hatutaki. For example, juzi Raila Amolo Odinga alitoa watu wake wanne. Kila mtu angalia, kila mtu alikuwa na pesa. Sikia mimi kilifanya nikaumia. Si kuona kijana hata mmoja mwenye alipewa kazi. Tungeona kijana mmoja tungesema by the way, hapo mmefanya vizuri. Kijana mwenzetu ako kwa serikali. Mtu anasema ati pesa yenye ako nayo billion au billion, anaongezwa kazi nyingine. Na wewe bado umesimama hapo unapiga makofi ati mtu wetu atatupigia kura. Mafia kuku wewe. Hata huna adabu. Yaani kuna watu wengine bado mtu anapanua mdomo ati Ruto tano tena.
Si juzi ulikuwa unasema hivyo.
William Samoei Ruto nyumbani.
Sema tena.
Wakenya wanaumia. Mashule zinasomeka.
Juzi ulituambia nini?
Saa hii naona ikifika saa 3 ya usiku, ikifika saa 3 ya usiku stima inapotea kila siku.
Shule zinasomeka. Unalipa Hustler Fund.
Na uniambie miguu ama mkono ya Raila Amolo Odinga in 2017 Act ikukwama ikukua. Saa hii Raila Amolo Odinga ako ndani, hakuna mwenye anaongea. Ruto amechukua Raila ameweka kwa mfuko. Akienda Raila akiongea kidogo anamfinya. Akienda kuongea mfinya. Unaongea nini hadi kuna watu wako? Hawezi ongea. Raila akienda aongee. Ongea mbaya wenda nyumbani. Ongea mbaya njoo nyumbani. Hawezi ongea. Ni wewe unaumia. Mbona kuja kusifu ile mafia kuku wewe? Hata huna adabu. Mtoto wake aendi shuleni amekaa kwa mlango. Ndugu yake amesoma huko nyumbani. Na bado unapiga mdomo ati Ruto tano tena. Mimi nasema bila uoga. Kitu yoyote yenye inapumua, yenye kuna miguu mbili inaongea, bora tu asema anataka president ya Kenya. Ruto, mavijana tuchukue kura. Wewe chukua kura. Haya, kama ni mbaya, kama uko nayo ongeza ingine. Kana kura mbili.
Kenya gani?
Tunataka kujua Ruto akiwa mbele atatuambia mwenye Nini imefanya amekuwa mbele? Piga TV ngumi. Atuambie nani?
Alafu ingie barabara.
Atuambie nani amempigia kura?
Ukipiga TV Ruto anatoka kwa TV.
Raundi naambia free, raundi. Hii serikali ya Gen Z inakuja. Hakuna maandamano itakuwa Kenya, hakuna.
Eh.
Raundi hakuna maandamano. 2027 hakuna maandamano. Ruto tu vizuri, hata atamaliza, ataenda tu, atasema by the way, mmenishinda mbali, wacha tu niende. Bora tu tupige kura na usiangalie mambo ya ukabila na usipige kura na feeling. Siasa usiweke kwa roho. Siasa ukiweka kwa roho utakufa mapema. Usiangalie ati Raila asimame, sijui Rigathi Gachagua asimame, mtu wako. Mimi hata Raila asimame, bora tu atoe, anasema mimi Raila natoa Ruto na ampigia kura. Kitu mimi nimesema kitu yote yenye naongea, haja yetu kubwa, logo yetu, mikono yetu, macho yetu, Ruto na vitu zake, William Samoei na vitu zake zenye kuna vitu zako zote home. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you. Next.